Na mtazamaji, karibu kwa hivi sasa tuko na Benjamin Zulu hapa studioni, niko na BiMsafwara pia kutoka Mombasa na niko na Miriam Mgomba kutoka Dar es Salaam Tanzania. Leo kwa sababu kuna adhana ambayo inaendelea na sala pale kwa BiMsafwara nitaanza na wewe alafu baadaye tuende kwake katika ono mjadala ambapo tutakatuzungumze kuhusiana, imekuwa ni kama kawaida sasa hivi watu hawakai sana katika mahusiano na watu wanaachana visababu vidogo vidogo tu ambavyo haviwezi kueleweka. Ikashindwa, je, ni sababu zipi ambazo zinafanya kwamba huyu ameachana ama ni kwa nini imekuwa ni kama kawaida watu sasa hivi kuachana?
Turudi kwa nia ya ndoa. Lengo la ndoa ni nini? Lengo la ndoa, Rashid, ukiniuliza, ni kurahisisha maisha. Eti uniunge mkono, nikuunge mkono, pamoja tupigane vita vya maisha, tuinuane, tutiane nguvu, turahisishe mambo pamoja. Ndoa ambayo inakuinulia mzigo, na tusemi kila kitu kitakuwa furaha, twasema tukiwa pamoja ni angalau kuliko nikiwa peke yangu. Ndoa ambayo yanirahisishia vile na kuinua unaniinua, hiyo inafaa. Lakini ndoa ambayo imeanza kuwa yenyewe ndio uzito, na haya si mambo kama magonjwa ama shida za maisha, ni mambo ya makusudi. Mtu yoweka mama yake mbele yako, mtu yoweka, na jambo tulikuwa tunasema wakati mwingine kabla ya kamera kwamba kuna wengine wanatafuta vijisababu kwa sababu washashiba ndoa. Kwa hivyo anakuachia mzigo wote, ukitaka tuishi hapa nikubali nilivyo, ama utoke uende. Mwingine alikuja ndio apate mtoto, mwingine alikuja ndio apate ainuliwe kimaisha kidogo kifedha. Na wanaume tujitahadhari sana, hata wanawake pia, lakini wanaume haswa. Usiwe mwanamke ambaye hajaonja pesa. Akionja pesa labda hataona haja ya ndoa. Jambo litakalo fanya uondoke,
Kama nimekuelewa Benjamin, anasema kwamba mwanamke anapokuwa amefaulu na anaweza kusimama kwa miguu yake mwenyewe, kama hana busara hawezi kudumu katika ndoa.
hataona haja. Kuna wale ndoa ni ukiwa kwa akili yako, maisha yako ni bora ikiwa na ndoa kuliko bila, ndivyo utapigania ndoa. Ikiwa huoni haja, ulikuwa na wajue pesa kupatie pocket money, sasa una zako, ulikuwa na eti upate mtoto, nishapata mtoto, eti ilikuwa tu society iona hata mimi ni mwanamke, hiyo nishatimiza. Akishatiki hizo boxes, hautamweka pale. Atatafuta vijizi, ama aje amechelewa nyumbani, mara safari za ziishi za kikazi. Sababu itakayofanya uondoke kwa ndoa ni mtu akiwa mzigo kuliko anayekusaidia mzigo. Njia moja ni kukosea heshima kimaksudi na kimtindo. Anarudia, anakuambia take it or leave it, chukua hiyo ama uniondokee. Ya pili ni anapokudharau ile dharau iliyo na matusi. Tulisema si mzuri mtu kukusaliti na kulala na watu wa nje, lakini kuna wengine hawaendi mbali, walete mtu kwa kitanda chako, kwa ile nyumba pale, akidhihaki msingi wa ndoa yenu kwa kuleta mtu mwingine kwa kitanda kile, akidhihaki wewe na watu wako kwa kulala na mtu wenu, kaka yako, mtu wa kwenu, baba yako. Jamaa alipata watoto wanafanana, akifikiri wananifanana tu, kumbe ni ndugu zake, ni baba yake yomzalia. Mtu akienda kiwango cha kudharau kiasi kile, usiketi hata mzungumze, utakuwa umejishusha hadhi, na hata ukiishi pale ile ndoa haitarahisisha maisha, itakutwika mzigo zaidi.
Na bila shaka Benjamin anayazungumza mengi, anasema kuna wengine wanakuja katika ndoa na malengo, labda alikuwa anataka mtoto, labda alikuwa kwa sababu wakati huo alikuwa kwa hali ya maisha haijakuwa vizuri, hali ikiwa vizuri ni anaweza baki, wengine anaweza kuondoka. Kwa hiyo utafuta vile vijisababu tu ndo akutoke, kwa kwamba akiulizwa aseme yule aliweza kunikosea. BiMsafwara, na imani kwamba kila kitu ni shwari hivi sasa, nataka utueleze kimtazamo wako, hii hali imekuwa inaendelea, lakini baadaye ukimkuta mtu
Mimi kwa upande wangu kile ambacho nitakachosema ni kwamba kama watu wamekosana sana, kile ambacho kinaambiwa kwamba kama ukikuta mke wako ama mme wako na anayezini naye, kwa mfano wakizini, mko na haki ya kuachana. Hiyo inakubalika kwa haraka sana. Lakini hata kama inakubalika pia, kuna wengine wanaweza kukutwa katika njia kama hiyo, lakini watu wakaombana msamaha na mtu akakubali, hatuwezi kuingilia. Lakini sasa unakuta kwamba kuna kuachana kwa sasa, hata jambo ukiambiwa lile ambalo limefanya watu wakaachana, we utashangaa. Utakuta kama ni message iliingia kwa simu hivyo hivyo, mtu amekasirika, mwanamke amekasirika, anaondoka. Na wacha nikuambie, wale wanaondoka katika yale makosa ambaye hayaeleweki, tunakuta tu mtu ameondoka, huwa wakati mwingine anaenda anajuta, na ndio wakiwa wametengana labda kwa muda wa miaka 5, Ukute labda yule bwana alioa, tena yule mwanamke anaweza tena kupiga simu kisirisiri cha kutaka kurudi pale mahali. Ndio nasema kama waona kwamba umefika mwisho, jaribu kuona ni kosa la aina gani, na hili kosa watu huongea wakasameheana. Mimi kuna jambo lingine ambalo nimekuwa nikilizungumzia. Ikiwa umekaa na mwenzako na mmeoana, akwambie siku nyingine nitakuua, siku nyingine mamako atakukuta wewe hapa hauko, we ondoka tu, funganya na uondoke. Usijali mlitafuta nini pamoja, mlifanya nini pamoja. Lakini sasa ya uzinifu mwaweza mkaketi mkaongea. Je, haya kumuua mwenzako utaongea na nani? Nasema hivi, tunapokosana tunatakana kwamba tukae mtu na yule mwenzake mmekosana, watu waongee, na ikiwezekana, hebu jamani, tuombe, muombane msamaha. Kwa sababu nikisema hivyo, Mwenyezi Mungu hapokei sala zako ikiwa wewe hujasamehe. Ni mpaka wewe usamehe ndio Mungu naye pia akusamehe. Ikiwa Mwenyezi Mungu anatusamehe sisi wakosefu, itakuja kwa nini wanandoa usiketi ukafikiria, kwa nini na Mungu atapokea sala zangu? Alafu tena ukute labda katika wewe ambaye unaleta shida ndani ya nyumba na mume huna madharau na yeye, hamuheshimiani tena, nyinyi ndio mstari wa kwanza, labda ni kanisani ama mahali pa ibada. Tafadhali nasema kwamba msamaha nao upatiwe nafasi yake. Tusichukuliane kwamba kitu kimetokea kidogo basi watu washakimbizana, watu wanaachana. Kwanza fikiria habari ya wale watoto wako pale nyumbani. Kama ni makosa madogo tusuluhishe mambo madogo siku hizi. Na nasema kwamba wanawake wanaonisikiza, shida zako umekosana na mume, sikukimbia pale unapofanya kazi na kuhadithia. Unapokimbia, hata wale ambao ni marafiki zako, nataka kukwambia wengine si marafiki wa ukweli, wanakuchekea tu, lakini ndani ya mioyo yao hawafurahii mafanikio yako. Kwa hivyo usio unaeleza kile mnafanya, kile umenunuliwa, kile nyamaza. Wa kumweleza ni Mwenyezi Mungu peke yake na kumtolea shukurani, lakini usione kama ni hadithi ya kumhadithia ati mtu ni best, your best friend ama ni nani, hakufurahii.
Naam, bila shaka naam. Naona hoja zinazidi kuwa nyingi na Miriam, kuna hoja ambayo ilikuwa tunazungumza mapema ya kwamba kuna watu ambao wameolewa kwa sababu ya msukumo tu wa familia, ameolewa kwa sababu msukumo wa wazazi, lakini hakutaka. Kwa hiyo anapokuwa anaingia na lile wimbi la msukumo limepita, huwa hataki kukaa katika ile ndoa. Je, unazungumziaje kuhusu tabia kama hizi na vijisababu ambavyo vimeongezeka katika majumba mengi?
Rashidi, unajua kila mtu anapokuja kwenye ndoa anakuja na dhamira yake kama ulivyosema. Dhamira yake ikishatimia anaamua kuondoka, lakini haelewi yule ambaye aliyemwekea dhamira yeye amempokeaje. Na ndio maana sasa hivi tunaona kabisa kwamba ndoa na ni talaka zinakuwa nyingi, kwa sababu yule aliyempokea yeye anampenda, lakini yeye kaja na dhamira yake, lakini hii dhamira inabidi ikomeshwe ili kuondoa changamoto ambazo zinazotokea kila siku ama kila mara katika ndoa. Mfano, tunazungumzia sababu kuu za watu kuachana ni nini? Sababu kuu mimi kwa mtazamo wangu naweza nikasema ni tatu, ama ziko nyingi, lakini naweza kuzungumza ni tatu. Ya kwanza kabisa, yani utashi ni mdogo ama uelewa ni mdogo wa baadhi ya watu ambao wanaoingia katika ndoa. Ndio hicho ambacho chokizungumza kwamba kuna mtu ye anahisi aliyekubali kuoa ama kuolewa yuko tayari. Kumbe kuna mmoja, anasema moyo wa mtu ni kichaka. Kumbe kuna mmoja hayuko tayari kwenye kuolewa, ila amekwenda kwa sababu ambaye anaijua yeye. Ndio nakuja kuchangia kwamba kila mara kuna talaka. Lakini kuna mwingine utashi ama uelewa ni mdogo. Unajua kuhendo ishu za uhusiano sio wote wana uwezo, kwa sababu wengi wanaolewa wanakuwa hawaelewi nini maana ya ndoa. Anaenda kwenye ndoa kama girlfriend na boyfriend, chochote kinachotokea hana uwezo wa kukihendo, ndio unakuta anaamua kuchukua maamuzi, anaondoka. Anaondoka kwa sababu gani? Inawezekana mwanamke ni mfanyabiashara, ni mfanyakazi, ama mwanaume naye ni mfanyakazi ama ni mfanyabiashara. Usinibabaishe, usinisumbue, kama maisha niko nayo. Kumbe watu tunashindwa, usichanganye Ndoa na kazi, usichanganye ndoa na biashara. Mume atabaki kuwa mume na mke atabaki kuwa mke na kazi itabaki kuwa kazi. Hii ni elimu sasa watu wanapaswa kupewa. Lakini tukirudi kwenye jamii, jamii inaweza ikawa chanzo cha kuachanisha ndoa za watu wengi. BiMsafwara ameongea hapo kipande kwamba leo hii Rashidi, wewe ni mume wangu, unaonifanyia inawezekana mwingine afanyiwi. Mimi nishafika, nishakutana na Mashirima Kapombe, naanza kumsimulia. Yani huwezi kuamini, Rashidi ananipa mapenzi. Yani huwezi kuamini, Rashidi anajua mapenzi, Rashidi ananihendo. Sasa kumbe Kapombe hana huyo mwanaume wa bahati mbaya wa bahati nzuri. Inabidi aanze kutafuta Rashidi. Mimi ndoa yangu sijui kama mimi ndio mbaya wa ndoa yangu, nimeamua kuivunja kwa kutumia Kashirima Kapombe. Kama nitakuwa nimekosea jina ataniwia radhi. Lakini kumbe mimi ndio chanzo cha kuharibu ndoa. Lakini pia inawezekana tulipopatana na mume wangu ama mke wangu, sasa ugomvi kidogo tunakimbilia kwa wazazi. Hiki kinaweza kuwa chanzo kikubwa cha kuweza kuachanisha ndoa za watu. Kidogo kwa mama, kidogo kwa baba, kidogo kwenye familia. Ni kitu ambacho hakipendezi. Mlipopatana, mlipatana nyinyi wenyewe wawili, hakuwepo mama, hakuwepo baba, hakuwepo kaka, hakuwepo dada, wale mmewashirikisha baada. Basi haya mengine chezeni nayo nyinyi wenyewe. Hii ni elimu pia watu wanapaswa kuijua. Lakini wengi wao pia tunaolewa kwa matarajio. Rashidi, ninakuona Citizen. Rashidi, nitakujaji vitu vingi. Rashidi nafikiri anajua mahaba. Rashidi ni mwanaume mzuri, napenda ile oo yake. Rashidi nafikiri anakaa anaendesha gari kali. Nakuja kwa Rashidi, matarajio yangu sio gari ninaichukia, Rashidi ninamchukia. Naanza kumtafuta sasa mwanaume mwingine. Robert yuko wapi anihendo? Rashidi hujui kuhendo. Kumbe mimi picha iliyonipa ni kubwa kwa Rashidi. Sio wanaume wote wanajua kuhendo na sio wanawake wote wanajua kuhendo. Sasa mimi mwanaume akiniona anasema wili Mariam bonge la toto linajua mahaba, lakini akija kwangu hakuna kitu, anaona mwanamke gani huyu Mariam, si bora nimtafute mwanamke mwingine. Sasa inafika hatua ndio ndoa nyingi zinakuja kuvunjika. Haya ndio mambo makubwa matatu, hasa matarajio.
Miriam, mimi naona kwamba tutakuja tulizungumze kwa kina, maanake naamini kwamba una mengi na Benjamin angechangia kwa mengi na pia vile vile BiMsafwara kwa mengi. Tumeweza kuizungumza kwa kifupi, lakini tutakuja kuidadavua kwa kina kabisa inapofika siku ya Jumamosi, tukiangalia ni sababu zipi ambazo umeweza kuangalia ambayo yameweza kutolewa mifano hapo na Miriam wa Migomba, kwa sababu imekuwa sana sasa hivi katika majumba kidogo tu mtu ashafungasha virago anaondoka. Kwa hiyo tutakuja kuendeleza zaidi. Mtazamaji, asante kwa kuweza kutizama, umejifunza mawili matatu. Weka pause Jumamosi, piga play, tuendelee.